Sweet. Oh my God. Baby, nilishasahau kabisa yani mume wangu, nisamehe. So sorry. Unajua mahaba tena kipenzi. Sasa ya masharti jamani, yani masharti mengine jamani. Ah! Yaani nahisi mimi ndo naweza nikaharibu kwa kweli. Sasa mwanaume wangu amerudi, katoka kazini. Nashindwa hata kumhug, nashindwa kumkiss. Mimi mwanaume kila siku akirudi kama bubu. Apite hapo tena umpishe mbali. Aingie ndani mpaka atakapojisikia yeye kuongea baadaye.
My way, my way, my way, my way, my way.
Hii hapana bwana. Yaani inabidi mimi niongee nao waweze kumpunguzia kidogo masharti. Na mimi si mume wangu jamani. Masharti yashakuwa magumu. Mimi nahitaji mume wangu akirudi nimuulize, baby, umetoka kazini, pole na kazi, umeshindaje? Nimekuandalia chakula, ikiwezekana hata nimuogeshe mume wangu. Lakini haiwezekani, ndani tunaishi kama wanajeshi. Japo hela tamu, naleta heshima kiasi fulani. Ah, lakini hapana. Itabidi ampunguzie masharti mume wangu. Tuangalie namna ya kulisolve hili jambo. Ah, ila hapana.
Unajua yule tajiri jinsi alivyokuja, ametoka huko, ametoka mpaka amefikia pale kwamba yuko serious na hii issue. Na mimi nikaona kwenye kichwa changu hii tukibang bang tutakosa ili shavu. Nikawaza nikasema, kwa nini usinipe ile shilingi 10,000 sasa hivi? Nikaenda kuwatafuta vijana mapema, nikaongea nao. Kijana mmoja nikampa shilingi 5,000 na kijana mwingine nikampa shilingi 5,000. Ili kesho mapema asubuhi waje walifanye hili jambo, kwa sababu tukisema tuchelewe chelewe, unaona tena tunaweza tukaikosa hii. Wenyewe wahenga wanasema chelewa chelewa unakuta mwana si wako. Kwa hilo ndo wazo langu hilo. Yaani hilo linaona liko safi.
Aka. Bwana na mimi sina akili eh? Hmm? Unanichukulia mimi punguani, yani kama wewe zilivyo punguani zimechanganyika pombe na akili, kwa hiyo unanichukulia mimi ni kama wewe. Wewe ndio ulinituma mimi kupanda ya mashamba. Hmm? Wewe ndio ulinituma mimi kuja kuinamisha mgongo wangu kupanda sijui mchicha, sio kupanda mpaka tushauriane kwenye hela. Eh?
Nikupe hela yangu uende ukalewe, ukishalewa uje uniambie oh, nitafanya kazi mwenyewe, sijui nimeshindwa kupata watu, sijui nini nini, afu uchume mboga upeleke na wadudu na nyoka, watu waende wakafe. Ndio unachokitaka?
This is my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way, my way. This is my way.
Nyumba zetu mengine kama yapo Ulaya ni sehemu fulani hivi kama yako Dar, na maana ni ubalozini. Tungekuwa kwetu Uswahilini kwa unakuja unagonga na jiwe tu ngongo ngongo ngongo, na ule umbali wa hapa kule anasikia vizuri tu. Ila nimeelekezwa nikija hapa nibonyeze afu niweke sura.
This is my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way, my way.
Halo, halo rafiki.
Nakuja. Nimekwambia nakuja, acha kelele.
Sasa mama Chiduo, toka lini mimi nikachuma mboga hapa nikachanganya na wadudu mtu akaliwa sijui akafa, toka lini? Alafu kingine unajisaulisha. Mimi nimefunga kwa lazima.
Wewe.
Nimefunga, kwa hiyo mimi siwezi nikanywa pombe. Sasa nakunywaje pombe wakati mtu nimefunga? Na kingine sasa, wewe nipe mimi hiyo pesa. Nikilewa nifukuze pale nyumbani nikatafuta chakula kwenda kuishi.
Nikufukuze? Wewe nikufukuze?
Ndio.
Unaenda wapi? Yaani mimi nikufukuze wewe mjusi, utaenda wapi? Wewe tatizo akili una. Wewe akili za kujiongeza, kuangalia mimi hapa niungane na mwenzangu tufanye kitu cha maana, maisha mengine yaendelee. Unachokijali wewe unakijua mwenyewe kwenye akili yako. Mjusi, mimi nina akili kuliko wewe. Mjusi, mimi nimezaliwa kitambo boni hii hii mjini, naijua hela tangu natoka tumboni kwa mama yangu. We tuliza migoko hiyo, tufanye kazi. Wenzako wa wanaume wazima wana akili, wanajua kabisa hapa ni kusaidizana maisha. Tulie tufanye kazi. We heshima pesa mjini, wanaenda kuweka heshima pesa baa. Wewe baa itakusaidia nini ndugu yangu? Baadaye ukae unisikilize mimi.
Za saizi dada.
Salama tu. Nakusikiliza. Karibu.
Samani na muulizia jamaa wangu mmoja anaitwa Norris.
Excuse me? Umesema nani?
Norris.
Norris. Ndo nani?
Ana marasta rasta, anasuka suka hivi mweupe. Ni sterlingi sterlingi. Hata juzi kati nilikuja hapa.
Kwenye hii nyumba hakuna mtu anaitwa Norris. Hapa ndani yupo Veronica, mimi pamoja na mume wangu anaitwa Mustikan.
Mustikani. Mustikani ndio huyo huyo.
Mambo yasiwe mengi, kesi isije kuwa kubwa. Cha msingi basi, wewe nipe shilingi 2000 tu nikanunue mazagazaga kwa ajili ya kufutari jioni. Si unajua tena nimefunga. Kwa leo nilikuwa nataka tambi tambi hivi kidogo, viandazi viandazi na vinaniliu. 2000 mimi inanitosha. Ukinipa ili nikaandae mapema nipate kufutari.
Wewe wasokujua ndio utawachanganya akili. Wasokujua ndio utawachanganya akili. Mimi I know you very well. Okay? Okay?
Yeah.
Kila kitu nyumbani mimi ndo nanunua. Kila kitu nyumbani mimi ndo naweka. Wewe ukanunue kama nani? Who are you by the way? Huh? Huh? Tulia tulime mboga. Okay? Tupate hela kupitia mboga. I'm stranger girl. Kwenye akili yangu kuna akili 100 ya kwako ikiwemo pia humu. Okay?
Are you killer man?
Huh? What? What?
Are you bad girl?
Tuliza migoko hiyo tufanye kazi. Wenzako wanafaidika na hela. Mpango mjini ni hela. Wewe unaenda kufaidisha baa, haina maana yoyote hiyo. Sawa? Piga kazi, wenzio wanapiga kazi jamani, eh?
Najichanganya mwenyewe tena, unajua majina hayo yamekaa kisterlingi sterlingi. Kwa ile Mustikani nikaona kama Norris kama Sharukani. Sasa nikawa najiuliza jina ni nani, jina ni nani, ndio ikaja hiyo Norris.
Unapapara sana. Unaonekana huko sawa eh?
Niko sawa tu. Ni matatizo tu ya dunia.
Zeo jinsi unavyoniona wasiwasi wangu, lakini all in body is okay.
Nakusikiliza shida yako na nahitaji kuingia ndani.
Nani tu kama huyo Norris yupo toba Norris tena. Mustikani kama yupo mwambie rafiki yako amefika, anataka kuzungumza naye.
Usirudie tena kukosea jina la mume wangu.
I swear, siwezi kukosea.
Call him Must Khan.
Mustikani.
Anyway.
Yeah.
Mume wangu kipenzi ametoka. Ameenda kwenye majukumu yake. Hapa nipo mimi tu.
Na atarudi muda mrefu labda nimsubiri.
Umsubiri wapi?
Naweza tu nikapoa poa hata kwa ndani hapo.
Ungezungumza shida yako. Hapa tuna nafasi ya kumweka mtu mwingine. Nimekwambia hayupo Musti. Kama shida yako unaweza kunieleza mimi, ongea.
Basi kwambia akija kwamba Martin alikuja hapa anataka kuzungumza yale ambayo tuliyazungumza. Ni muhimu sana. Very important, mzungu kasema.
Okay. Kuna lingine au ni hilo tu?
Hamna la ziada. Labda kama unaweza kunisaidia tabuku tu ya nauli kwa sababu nimetoka mbali kidogo.
Excuse, umesema?
Basi utamuelekeza tu akija. Samahani.
Alafu
Na
siku nyingine ukija hapa, hiyo kengele bonyeza kidogo. Sio unabonyeza mara nyingi. Hapa ndani hatuishi viziwi. Umenielewa?
Sawa.
Unarudia tena.
Ndio nilibonyeza hata mwanzo.
This is my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way, my way. This is my way.
Basi sawa, wewe baki na hizo hela zako. Maana na mimi sishiriki kwenye chochote katika hili shamba. Akati mimi ndo nakushauri, bwana weka matuta hapo, weka mbegu, weka mbolea, mwagilia maji, waite vijana waje walimelime. Lakini leo unaniona kwamba mimi napenda tu kwenye swala la pesa, kwenye swala la sasampa. Basi wewe baki na hizo hela zako. Alafu tuone ufaidike na nini kama mimi sishiriki na chochote. Haina shida, baki na hizo hela zako. Ndio.
Ananifokea. Unanifokea?
Na roho inauma my heart.
Asa nataka uongee slow motion, yani ongea taratibu mimi nikuelewe, yani sio kunifokea. Wewe ni wa kuniomba mimi taratibu kwa heshima. Mimi ndo mwenye hela, yani mimi ndo boss lady. So unataka uongee kwa slow motion ueleweke. Unanifokea. Kwanza kwa naomba vizuri, omba vizuri, omba vizuri, omba vizuri.
Samahani. Nisamehe.
Ukisusa
Ndio twala.
ndo habari ya mjini. Shika. Nitagailisha.
Susa sasa na
Nitagaili kabla hujachukua hela. Nakupa baada ya kufuturu ni kurudi shambani.
Mapema.
Shika.
Yaani hapa kwa sababu nikifuturu napata nguvu mpya. Mapema sana. Yaani mimi ndo kwa kwanza tena leo nakustua bwana mama Chiduo. Twende kule tukalimelime ili tuweke sawa. Najua hapa tuchangamshe changamshe ili tajiri akija ukute mzigo uko safi kabisa. Soft and clear. Basi wewe endelea na majukumu hapo ya kazi. Wacha mimi kidogo nikakufurahisha. Niende huko. Basi ngoja mimi niende nikachukue mazagazaga. Au vipi? Sawa.
Maliza nakwambia, alafu urudi umeelewa. Nitanyonya macho kama nanyonya ubongo. Moja baada ya nyingine na ninakula na ugali. Hujanijua nitakunyonya damu.
Maana hii ndo njia yangu, pengine labda fungu langu. Misijuti, mbele naendelea, na kaza kamba viatu vyangu. Sina budi, napambana na njia yangu.
Baby. Samahani. Hivi huyu mtu kila siku anakuja hapa nyumbani. Hii ni mara ya pili sasa namuona hapa nyumbani anakuja. Kwani ana shida gani? Na anakuulizia wewe.
You know what, Vero? Watu wengi sana wanavyonitazama maisha yangu wanahisi labda ni rahisi sana kuishi kama hivi. Alishawahi kunifuata na nilimpeleka kwa mganga.
Vikwazo vingi njia yangu, mitihani mingi ndo inanijia.
Samahani mwalimu, nimekusimamisha.
Bila samahani na kusikiliza. Unaendeleaje na vipi hali ya mwanao?
Kiukweli mimi si jambo, naendelea vizuri. Na kuhusu Donyo ndio sababu ya mimi kukusimamisha. Vipi kuhusiana na lile ombi langu baba?
Akijabadilika kitu katika yale maelezo yangu, ni wewe tu tayari wako.
Sasa sielewi bado ananifuatilia kwa nini. Lakini kila kitu nilishamwelekeza.
Babe, are you serious? Yaani unaenda kumuonyesha mtu mahali wewe umeenda kupata mafanikio? Kwa nini? Na mtu kama yule, yani anaonekana yuko waruwaru sana. Akishindwa masharti au tu limemkuta la kumkuta, akaamua kukuletea husda, akaamua kuanza kuongea mambo ya ovyo na siri zako zikaanza kukaa hadharani, kila mtu akajua. Umefikiria hilo kweli mume wangu?
Yeah. I know. But when you wish good for others, good things come back to you. This is the law of nature, not according to mimi. Hawezi kumwambia mtu yoyote, labda kama hayahitaji maisha yake.
Ina maana kwa sababu sina hela ndio nataka tufanye hayo mambo, na wakati unajua fikra mimi ni mke wa mtu.
Mama Donyo, iko hivi. Wapo wanawake ambao wanajiuza kwa ajili ya watoto wao wapate elimu iliyo bora. Sasa nakushangaa wewe ambaye nakuomba hutaki kunipa ili mwanao nimpe nafasi special kabisa apate elimu iliyo bora ili baadaye aje akusaidie. Shida nini Mama Donyo?
Shida iko wapi? Shida ipo mwalimu. Uoni kama ni vitu vya mimi kujizalilisha? Kama utanisaidia, yani kumsaidia mwanangu hapati elimu bora, ili na yeye haje kuwa kiongozi wa taifa, nitashukuru. Na pia Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki kwenye mafanikio yako. Na kama hutaki, basi ni bora tuache. Mimi siwezi kufanya jambo la kipuuzi, najiheshimu mwalimu.
Sikia nikwambie Mama Donyo, wapo wazazi wenye pesa zao ambao wananitafuta kwa ajili ya watoto wao wapate elimu. Sasa wewe ni jambo tu la kusaidiana ili kusudi nimsaidie mwanao apate elimu iliyo bora, hautaki. Basi sawa, nenda Mama Donyo, haina shida. Utanitafuta kwa wakati wako.
Vikwazo vingi njia yangu, mitihani mingi ndo inanijia. Familia tafurani, najiuliza iwapi furaha. Nisichoke kupambana, macho yangu kwa Maulana.
It's okay baby. Mimi nakuelewa. Nakuelewa sana tu mume wangu. Lakini huyu mtu mpaka anakusumbua wewe, anataka umpeleke sehemu ambayo wewe umeenda kupata mafanikio. Anajua wewe unayoyapitia.
Muda haupigi kelele, lakini huandika historia. Sidhani kama kuna chochote anachokifahamu. Lakini pia mimi ninachokifahamu kuhusiana na yeye, ana mke wake na wana mtoto mmoja.
Okay.
Hana furaha kwenye maisha yake ni kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Hicho ndicho kinachomnyima furaha.
Okay. Safi baby. Sasa mume wangu, kwa nini tusimtumie huyu huyu akakusaidia wewe kwenye tatizo linalokusumbua? Ha? Kwa sababu huyu ni mtu ambaye wewe unamfahamu, mpaka unasema kwamba ukimpeleka akileta mambo mengi unaweza ukamfanya wewe unavyotaka. Bora ikawa kwa mtu ambaye unamfahamu kuliko kwa mtu baki.
Kwa nini tusimtumie yeye baby? Mo, ipo siku na mimi nitakuja kuchoka ya maisha yake. Yaani ya mambo yake mimi yashanichosha. Nije siku nichoke tu nijiondoke zangu.
Mapera, mapera, bibi kasonga ugali na kifaranga cha kuku, kama unitake nambe nikae chini nilie. Waenda wapi? Dar es Salaam kumsalimia nani? Rafiki yangu ukionana naye nitampa mkono. Asha sha ya. Aha, ha. Bwana Mashaka, acha kulalamika, kama amekushinda mrudishe kwao. Bwana Mashaka, acha kulalamika, kama amekushinda mrudishe kwao. Who's this guy? By the way, who are you? Wewe nani? Unakuja kwenye nyumba za watu wenyewe hawapo, unakaa kaa tu na maswali yako. Wewe nani?
Angalau nipate wasaa kidogo wa kuzungumza na wewe. Unajua wewe ndo mwanangu kipenzi, kitinda mimba na kifungua mimba, first born na ndo last born, only only. Wazungu wenyewe wanasema kwenye maneno kukandamizia. Nakupenda sana, na baba yako unahangaika huku na kule ili kuhakikisha ile furaha ya mtoto kwa baba inapatikana, lakini sijui tumepangiwa lini, saa ngapi, mwaka gani, mwezi gani, kichwa kinaniuma. Nikuulize mwanangu, wewe unaonaje haya maisha ambayo sisi tunaishi?
Ujue usinichanganye. Ujue usinichanganye mimi wewe. Usione nimekukalia kimya ukaniona mimi ni chizi kama wewe. Usione mimi nimekaa kimya ukahisi mimi nimelewa kama ulivyolewa wewe. Yaani mimi nakupa hela kwa uchungu, kwa kukuonea wewe huruma, hela yangu mimi unaenda kulewea. Brother, unajua mimi hela napataje?
Sijalewa. Nimekunywa kidogo selusi chembe. Tena nimeenda pale nimwambia ule mimi usinitilie nyingi, kidogo tu. Akanitilia kidogo kidogo. Sijalewa.
Kwa mimi ndo nimelewa. Najiona kabisa. Wewe hujalewa, mimi ndo nimelewa. Mimi ndo chizi brother. Mimi ndo chizi. Mimi si ndo kichaa. Mimi nakupa hela, wewe unaenda unalewa. Wewe unachukuliaje? Unachukuliaje? Unachukuliaje nakuuliza? Eh? Wewe unachukulia mimi chizi kama wewe? Nyanyuka. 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 Nyanyuka, ingia ndani. Takuua mimi wewe.
Unanipiga?
Haya, haya.
Unanipiga?
Simama bwana.
Unanipiga?
Twende.
Unanipiga? Unanipiga?
Twende ndani.
Unanipiga?
Nyoko zako. Na nakwambiaje? Hapa ndani upati hata shilingi 10. Yaani sitakupata 100. Utakula hizo hizo pombe zako. Lala. Naomba ulale. Mungu akasolo mkia.
Maisha kwa upande wangu mimi, kwa sababu nisiseme uongo, mi maisha naona tu mazuri, kawaida tu.
Maisha mazuri.
Maisha mazuri mwanangu, huna nguo za kupendeza. Ikifika sikukuu huna nguo za sikukuu, hatupiki pilau, upo upo tu, alafu unasema maisha mazuri.
Kikubwa tu pumzi baba. Tunakula, tunalala, tunaamka. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Unajua kuna vitu muhimu ukivikosa inakuwa ni mbaya sana kimaisha. Wewe ni mtoto wangu, kwa lazima kuna mahitaji ya kutoka kwa baba, lazima uyapate, na sifanikiwi kwenye hilo.
Na ndio maana nakwambia jiwazie wewe. Manake mimi humu ndani kazi yangu kula tu.
Hiyo kula yako ndio inayomaanisha ni muhimu. Umeshasema nimekosa pesa, wewe utakula nini? Kwa hiyo umuhimu ambao nauzungumzia mimi ni wewe kupata mahitaji muhimu.
Sichoki kupambana, macho yangu kwa Maulana, misichoki.
Bwana binti yangu, hebu nyanyuka nenda jikoni, maana mamako nimeshapata unga. Nakuja tuandae msosi eh?
This is my way, my way, my way. This is my way.
Una wasiwasi na mimi? Kwa nini unaniangalia kama katapila? Unaogopa kile ambacho tumekizungumza mimi na wewe? Eh?
We baba, nitajuaje kama umeshabadilika na roho? Yaani hapo ulipo unashindana na akili yako mwenyewe. Huna maamuzi sahihi.
My way. This is my way. My way. My way. This is my way. My way. My way. Njia yangu.